Habari, hii ni Swahili Stories, na leo katika stori fupi za kijiwe cha Mswahili ukiwa na Radi Ibrahim Nuhu, tunakuletea kisa chetu cha kwanza cha kustaajabisha katika ulimwengu wa Hollywood. Kama umetazama Avengers na baadhi ya filamu za Marvel kama Guardians of the Galaxy, basi utakuwa unamjua mhusika anayekwenda kwa jina la Groot. Mhusika huyo ametengenezwa kama mti wenye hali ya binadamu. Moja katika sini iliyovutia watu wengi ni pale alipotumia mizizi kutengeneza nyundo ya Thor. Nafasi ya mhusika huyu imechezwa na nguli wa filamu kali za mapigano aitwaye Vin Diesel. Katika moja ya kitu ambacho kinachoonyesha ni jinsi gani kiwanda cha filamu nchini Marekani sio cha kufananisha na hichi cha kibongo au hata Afrika kwa ujumla, ni malipo makubwa wanayolipwa waigizaji. Yaani filamu moja tu inaweza tosha kukutajirisha. Lakini pamoja na kuwa na thamani kubwa sokoni, malipo ya Vin Diesel katika filamu ya Guardians of the Galaxy yalikuwa ya kushangaza kidogo ukilinganisha na alichofanya ndani ya movie. Vin Diesel alilipwa dola za Kimarekani milioni 54 katika movie ya Marvel kwa kuongea sentensi mbili tu, I am Groot and we are Groot.
I am Groot.
That's right.
Dola milioni 1 ya Kimarekani ni zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Unaweza piga mahesabu dola milioni 54 ni pesa ngapi za Kitanzania? Kwa nyota huyo wa movie za action kama Vin Diesel ni jambo la kawaida kulipwa pesa nyingi kutokana na jina lake kuwa kubwa. Lakini pamoja na ukubwa wake imewashangaza watu wengi sana kutokana na kiwango cha pesa alicholipwa, japokuwa ilimbidi atamke maneno hayo katika lugha tofauti tofauti.